Sahizi haraka haraka.
Labda ni yeye amemute.
Hapana, msimute.
Thank you Queen of the Sky.
We, hakuna mtu anaweza mute Diana huko, yeye ndo boss.
Kwani mimi nimeblokiwa kila mahali?
Msimute Diana.
Captain Samiri ameniblock, anapenda ameniblock, kila ameniblock.
Mhesh.
Msimute Diana.
Nikwambie, mimi nimesikia vitu zenye umekuwa ukisema.
Wacha
Samir, hakuna mtu anaweza mute Diana.
Nimekusikia kwa recordings. Nani? TikTok depression mwekee recording asikie vile anaongea.
Diana, let me tell you this. Diana, let me tell you this. You are very learned.
Mwekee asikie. Wacha mwekee tu, unasema eti wewe ukoseangi wanawake.
Wacha nikwambie Diana, let me tell you one thing. Let me tell you one thing, Diana. When you are fighting, you use every weapon that is available for you. Sasa hivi venye Iran inapigana na USA, they can't choose waseme eti hii itaumiza sana ama hii itaumiza sana. When you are fighting with somebody or with anybody, you use all the weapons available. When you are fighting, leo nimeona ukipigana hapo na kina Big Daddy, hata ulikuwa karibu unatoa ngodha yako ukionyeshana to prove a point.
Na mimi sitaki unikosee heshima.
Ndio nasema, ndio nasema.
Mimi unaona, umeona kama nimekukosea heshima mimi?
Okay guys. Okay, sitaki tukoseane heshima guys, and I don't want to argue.
Yeah, sitaki unikosee heshima.
Today I'm in a good mood guys.
You need to just respect women, respect women.
I'm sorry. I'm sorry guys. I'm sorry.
Kwenda.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mama kuku sema.
Hey Diana, wacha mafansi wako pia tukusalamie. Happy birthday to your small sister or to I don't know.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Umekuwa emotional mpaka tumefeel unapenda watu wa kwenu. You just laugh at the way you laugh Nelly. Nime remember umefanya mpaka nitakupostia video yako yenye ulikuwa unaulizana na Nelly kama umekaa chini, kama huja lose weight. Unaikumbuka?
Yeah.
Mkikumbushanaga maisha ya utoto.
Yeah.
You are so loving. Thank you so much for loving your family.
They are like my babies. I took care of them when my mom died.
Yeah, analyze imekuwa mzuri, hiyo drama imekuwa mzuri, lakini nimekasirika mpaka karibu nipike simu mangumi. Nimemiss ile yenye ulikuwa unacheza ukiimitate nini? Vile Kemia alikuja na kitanda, imeenda kuchukua kitanda na hiyo aki nimemiss hapa na hiyo kitu nilikuwa nimeingojea kuipost, kuangalia. Nimerekodi na nimeenda missing. So sometimes us recorders pia tunapitianga mambo makubwa magumu, mtuombee.
Oh, pole sana.
Yaani umekaa chini una rekodi kitu alafu unaenda saa zingine haiongei, haina sauti.
Pole, masaibu.
Saa zingine unafikiria ulikuwa una record na iko, nimefeel vibaya, lakini ya sister yako nimerekodi vizuri sana.
Oh, yeah, thank you. Tangu atakangi kukua kwa mablog zake.
Yeah, but it was a nice experience with her, with your family. Unajua watu wanaonanga tu Diana akiwa hivi anaongea hivi kwa familia. They haven't known the other part of you, the way you are loving and caring. You have shown it and we have seen it. It was really nice moment. It was just like mlikuwa mna bond after so long. Yeah, and we wish her all the best.
Yeah, we are both emotional beings. Yeah.
So wacha turudi hapo kwa chai Diana.
Ehe.
Umefanya vizuri lakini kwa analyze hujamaliza ya Kiki the boss queen.
No, sijamaliza. Oh, you know what? Niliwaambia the issues around hiyo story ziko heavy on my heart because zina involve a lot of things.
Yes.
So I can't, sio kitu ya kufanya haraka haraka. I have to do it like slowly by slowly. Like it's a heavy topic. It's about abuse and I don't really like to go quickly about that.
Yes.
I'll talk about it.
And then there is something tumeambiwa ya kwamba Kemia anakuanga nini, anakuanga caregiving na ni wa 75. Sijui utakujako tuambie hii maneno yenye iko US inakuanga aje. Nimesikia kuna caregiving wa CNA. Ndana kuna there is another one yenye tumeambiwa sijui the second one, alafu tukaambiwa ya 31. So hatujajua which is Big Daddy ndiye anasema huko si saizi ameanza kuanika Kemi, si unamjuanga drama yake.
Umeambiwa umeambiwa na nani?
Ameanza kuanika Kemi sasa.
Anaanika KV. So anyway, ile kitu nitakwambia na America ni kwamba
Unajua Kemi alinitusi akasema yeye ni nurse, anatusingi watu akisema yeye masomo yake iko juu kabisa, yeye afanyingi kazi za ujinga ujinga. So I'm even shocked.
Sasa wacha nikupatie the news you might not want to hear. America inakuanga very strange because unaweza enda ukafanya kwa familia yenye unaenda kuwafanyia kazi na upate ni watu wako na pesa, wanaamua kukupatia hata shilingi dola 600 per day caregiving. Families caregiving kwanza private, huwezi hata tamani kukuja kwenda kufanyia mtu kazi, ni vile tu hao clients huwa wanakufa, so hufai kuzubaa. But ukipata private family kama nani huyu Benta.
Mama Penda, Mustafa.
Benta amejenga Magorofa kwa sababu ya caregiving because amekuwa na families.
Mustafa.
She's been very lucky. I don't know what happened. Mimi mwenyewe nikikuja PA, Benta alinipeleka kwa kazi yenye nalipa $400 per day. Na nilienda kumshikilia hiyo kazi alafu aka end up akaniwachia for some time, but nilitoka cause vitu zangu, karatasi zangu zilikuwa zimekuja. So huyu Benta, I know the family yenye huwa anafanyia naijua because kitambo nilikuwa naenda huko kuwa nini kumrelieve kazi kama ako busy, and I know today tukiongea I'm sure she's getting about $600 per day.
That's really nice.
So each family iko very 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 different. Nasikia? Each family iko different. Every unajua family iko different.
Ndani umeongea vizuri, umetufundisha hapo, lakini let me tell you, kwa nini watu wanakujanga kudharau wakisema ya kwamba usifikirie mimi ni caregiver kama Kemi vile alikuwa anaongea ati yeye ni nurse. Kwa nini alikuwa anakataa kitu yenye anafanya?
Cause kuna wengine wanaona kujitaja kama nurse ni kama achievement while there are caregivers that earn more than nurses. Yeah. Kuna hata nyumba yenye Benta ameishi si mchezo.
Okay. Hata huku Europe, acha nikwambie, caregiver mwenye ako na kampuni yake, they are doing also very nice, eh? Especially penye mimi nakaa Belgium, ukiwa na kampuni yako na wewe ni caregiver, you can make nice money.
So the only problem na caregiving especially America ni burden yenye iko nayo kwa mwili ya mtu. Juu saa ingine unapata mtu mwenye kazi yake ni mob, so unachoka, but those who have managed to do it wanaifanya family mbili, unasikia? Mbona huwa una, hebu nione comment. Unataka nijifiche kwa mkundu yako, unasikia? So caregiving inalingana na familia yenye umeenda kufanyia.
Alafu
Wenye huwa wanalipwa kidogo Amerika ni watu wenye wanafanyia agency.
Okay, juu mpaka lazima huyo alipe taxes, alipe insurance, alipe nini, alipe medical yako, alafu alipe pesa za uzeeni pia. Sasa atakupatia half of the money ya kule the remaining.
So family inampatia maybe 200 per day, lakini wewe ama 300.
Anakupatia 100.
So wewe atakupatia 150 ama 120. Most of them wanapata 120 per day. Agency ni mbaya, lakini private pay because wanakulipa directly. Hiyo hata mimi saa ingine kama siendi job, if I get a private pay naendanga. 'Cause it's good money.
Okay. Na hizi tatu zikoje? Nimeona CNA, alafu kuna nurse. CNA kwa Kiingereza ni kama nini?
Certified ni CNA ni mtu mwenye ako after registered nurse. Yani CNA ni certified, state inampatia license na certification, so anasaidianga nurse.
So
So it is the same thing like in Belgium also. Wanafanya compression therapy, wanafanya injection za nini? Za skin, wanapeana madawa.
No. CNAs hawafanyi injections.
Sisemi subcutaneous, sisemi za muscles, nasema za nini? Za
Wanafanya blood sugar. CNA wanafanya blood sugar. They can check blood sugar. CNA sisi kama kwa hospitali yetu CNA wanafanya mpaka CPR. Alafu kuna CS hata wenye wanafanya like telemetry unit wanajua ku deal with all those cardiovascular things. Alafu wanapata in-house training. Unasikia, wanakuwa trained kufanya vitu kama EK, vitals, EKGs, unasikia, bladder scans, vitu kama hizo.
Vitals,
So hizo wanafanya, umeelewa?
Na injection hata ya skin ya nini ya kuprevent nini blood clotting hawafanyi?
No.
Ah, okay.
No. So sasa kama State of Pennsylvania huwezi ukafanya kwa hospitali yoyote kama haujui kufanya CPR na basic life support skills. Kama haujui huwezi. So hizo ni vitu zenye CNAs wanajua. So yeah, so unajua sasa kuna it's certified, yes, but there are things you can't do. Like CNAs hawapatiani madawa.
Okay.
Yes, in America CNAs don't give medicine. They don't. Aya, sasa kuna category ingine, hawa ni medical assistants. Alafu medical assistants wanaweza draw blood, wanafanya hizo kazi za CNA zote, wanaweza kupatiana madawa. Medical assistants can prepare patients for surgery, things like that, but they cannot administer like medications zile serious. No.
Kama Oxynormal.
No. No. Wako trained to do some things. Like sa kuna medical assistants wenye wanaweza patiana kama let's say kuna patient mwenye ako kwa comfort care. So we can give them medications for comfort. That one rahisi once ushapatiwa directions na nurses you can do that. Sawa. Umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
So, Kwanza sana sana in the medical field there are so many layers before ufike.
System yenu ni tofauti.
Hata kuna wengine wenye they are even utafikiria ni nurses just cause watu wanavaa aya, let's say tuko na respiratory therapist. Respiratory therapist ni mtu mwenye ana deal na hizi issues kama mtu anakuwa intubated, vitu kama hizo, patients wenye wako kwa ICU, breathing, CPAP, vitu kama hizo. But you know, a medical assistant actually knows everything about those CPAPs and everything, but they cannot intubate, unaelewa? So as respiratory therapist deals with the issues that zinakuanga na respiratory hizo issues na hizo treatments za respiratory diseases. Na some respiratory therapists get money than kama nurses. Alafu kuna radiologists, wale watu wenye wanafanya mapicha kwa tumbo, kichwa, vitu kama hizo. They also earn like nurses here.
Okay.
Yes, so si ati hii kitu watu wanakujanga kupiga kelele ati nurses pekee. No, there is a lot people in the medical field wenye wana haya, kuna medical transcribers. Those people who transcribe medical whatever issues. Why so they transcribe medical things huko, they get the money. Unaona? So hizi vitu ziko mingi, mtu asikuja kukwambia ati na ni vile tu watu wamezoea kusema nurses peke yake ndio na but watu wenye wako kwa field ya health ni wengi and they all earn different. Unaona?
Yeah.
Yeah.
MR, okay.
So, Yeah.
MRI, okay.
Yeah, MRI tech ni ule technician mwenye ako pale hivyo anasaidia Wale radiologists pale saa ile kuna x-rays, kunafanyiwa MRI, vitu kama hizo. So they know how to prepare you for the MRI. They know what to do when you're doing that MRI. They get the documentation, they feed everything. Unaona vitu zenye zinafaa kufanyika, the things zenye unafaa kudungwa bwingi before uingie for MRI, all that stuff. So wanajua, so it's wide. Sijui kwa nini watu wanakupanga hapa kwa hii platform ati oh, lazima ukuwe nurse. No, healthcare is a huge field. We have the social workers, we have people in the public health. It's so big and it's still all lucrative. Unaona?
And then kitu yenye nimeona si, us as a black women we need to do when we are outside Kenya, kitu yenye inaitwa midwife. Sioni huko kwenu wakiongelea, hata huku wanawake wa Afrika wanakufa sana kuzaa juu ya midwife hawako kwa hospitali. Nimeona huko Amerika hamunanga midwives.
We koma, tuko nao. Kuna watu wenye wame specialize in midwifery.
Lakini Waafrika si wengi.
Na tena hapa Amerika pia kuna watu wenye wameamua wanataka kuzaa kwa maji, kwenye wanaitwa doula ama sijui doula, wanajifunza kuzaa kwa maji. They do a lot of things like, so it's wide. Huh? Imperial letter. Nango osiepna. How are you? Sasa usikiki wa we can't hear you, utabidi uende WhatsApp urudi.
Hata hana microphone.
No, nimeona ame unmute.
Huku tunamuona kama nini, ana microphone.
Oh, okay, ni rafiki yangu ako.
Simu yake ni mbaya.
So ni hivyo. So ni hivyo. Sasa mama, ni hivyo. Si mimi si nataka kushuka, nimechoka, nataka kuongea. Auntie yangu amekufa nyumbani and she's one of my favorite aunties. So nataka Kusikia mpango iko aje.
Poleni. Poleni. Uletako mafansi wako hata waine hivi wakusalamie. Unajua siku hizi tunakumisingi.
Kwa nini? Si mimi nakwanga tu hapa kwa mtandao.
Na umeng'ara, uko smart Diana, na nini hiyo yenye umeweka kwa kichwa?
Hii ni Chinese band. Haujui?
Ya vidonda.
We, nilikuwa smart leo. Nilikuwa smart leo sana. Nilikuwa nimepelekwa breakfast.
Ulienda na hiyo kitu kwa kichwa?
Eh.
Ulipelekwa na nani breakfast?
Wangu- Mafans wangu, wewe ukwenda huko unapenda sana maisha yangu sana wewe. Mafans wangu watanipata huko penye wananipatanga.
Ndio kitu imeng'ara kwa kichwa, uko smart, lakini hii wacha nikuulize, ni nani alikupeleka na hii kitu kwa kichwa?
Nani amekwambia hii kitu ni mbaya? Usiwahi kudanganywa ati ni mbaya.
Nimeona wacha nikwambie, while we were here, Big Daddy huko na nini, so wamekuwa na discussion mzuri na ame apologize kwa Peshi juu huko Amerika maneno ijaenda vizuri. Nimeona Rachel Tuma ndiye anashinda hapo, anaongea pia yeye akijifinyilia hapo. Kuna vitu zingine hataki kuenda hiyo upande.
Oh, thank you.
Mpaka akaletanga sijui dadake ati walikuwa wanajuana na Big Daddy kwa Facebook, anamwambia vile ako mzuri vile nini. Ah, nikasema huyu Big Daddy hizi tabia zake alianza kitambo. So amekuwa huko Pesh ameombwa msamaha. Please forgive me, Pesh. Hao watu walinikosea, you are the woman I love, you are the love of my life. Pesh. Mpaka Mwaki alikuwa anasema anapikia Pesh simu ndiye amconnect waongee na Big Daddy. Big Daddy is waiting. Lakini unajua kwa nyumba yake hakuna mattress. Hiyo kitanda yenye mnasema hizo ndio queen bed huko kwenu Amerika.
Eh, queen bed.
Hiyo kitanda na hiyo matako ya Big Daddy haezi funja akilala na mwanamke. Una kitanda ukiangalia mbao ati matandiko hata haina relaxing, hata haiwezi ikakufuruta chwama chini. Iko tu,
Hizi viti zao ziko tu sawa, wamezoea.
Hiyo queen bed.
Wamejua vile wanafanyanga.
Alafu Big Daddy saizi hana mattress, anasema watu tafadhali tafadhali mumchangie pesa aende anunue mattress. Tukapita huko German tukakitana na nini na Geoffrey Comedian, sijui alikuwa anaenda wapi leo. Akakutana na mattress nyingine kwa street iko na stains za blood, akasema hiyo blood ni ya Pesh. Ati wakati Pesh alikuwa nini US, hiyo ndio mattress yenye alitumia na Big Daddy.
Guy.
Kamattress kamekaa hapo kwa kona kwa street huko Ujerumani, ukiona utacheka uanguke, na akamake funny mpaka ikaingia ni kama story imeisha.
Hiyo ni maneno gani hiyo? Ah ah, you guys. Wacheni kukua crazy.
Muda si muda, JB naye amekuja amepanda kwa hiyo wall ya nini ya Big Daddy kumwambia kwamba
Ehe.
Kemia hakufanya hivyo. Hizo vitu zenye Big Daddy anaongea zake na asiongee ukweli.
Oh, Kemi hakuchukua vitu.
Anasema ati so kumelipuka huko. Kumelipuka my dear. Kumelipuka. Yeah.
Ehe.
Bigi,
Aseme nini? What?
siambie watu kweli, umegundua Kemia alishajitoa kwa cosigning, ndio kwa maana una nini? That is wait, wait, wait.
Ati?
Ambia watu kweli, unachemka si juu ya vitu na hiyo story ya vitu kubebwa. Kwa nini usiambie watu kweli? Kemi alishajitoa kwa cosigning.
Ukweli gani J Ukweli gani JB, please.
Kemi alishajitoa kwa cosigning ya gari, ndio kwa maana unaumwa.
I want you to come here with facts. Mimi sitaki kuargue na wewe na kusema.
Inakuuma. Imagine, shame on you. Unakuja kuanika Kemi hapa knowing ati una ati you had a kidogo nikwambie Bigi, tulia, gari ndio inakuuma because it's the only car, it's the only thing you have in US after 10 years.
Kemi amekuja kwangu without telling me. Mbona alikuwa ananidai pesa kama nani? Ako na vocha yangu. Mbona si hapo vocha yangu wewe ni best yake? No. Ah, wewe acha mtutu bana. Mimi sitaki story za jaba.
Na umekosa.
Consigning, I had to withdraw without me being there. When I
Hebu kwanza mute niongee kidogo. Wacha niwaambie kitu. Hakuna vile Kemi anaweza kujitoa kwa hiyo kitu. Tika kwa hiyo kitu. She cannot remove herself. The only way to remove herself ni kama Kemi ameamua kulipa hiyo gari peke yake amalize, aimalize alipe in advance yote, ama ameamua wa nini ule nani inaitwaje, Big Daddy, yani achukue loan, yani ye mwenyewe ndiye amua kutoa Kemi kwa hiyo kitu.
Big Daddy.
Unanielewa?
Yeah.
Unasikia? Yeah. So inaitwanga nini? Hiyo kitu inaitwanga, there is a name it's given. Sijui inaitwaje. Loan what? Sijui inaitwaje. Loan what? Sijui, yeah, it's not loan takeover.
Waiver.
No, it is no, it's called sio waiver, it's called loan assumption, not waiver.
No, waiver inakuanga ya bure. Ah, loan assumption.
Yeah, yeah.
Okay.
It's called loan assumption. So when you assume a loan after you have refinance is also a different option. Refinance is when the borrower decides now they are opening a whole new contract. Unaona? So yeye amekubali sasa, anafungua hiyo another contract, sasa ana refinance, yani anatumia hiyo asset yake kama kitu ya kupata pesa again, anaanzisha loan from the beginning, hata kama alikuwa ameshalipa maybe 10 or 6 months. So anaanza another whole contract with the financial or organization or institution. Now when it comes to inaitwaje loan assumption, ngoja pole, hii kitu inataka nifungue kamera by force, koma. When it comes to loan assumption iko different. So loan assumption ni kama mtu mwenye ameborrow alikuwa cosigner. No, the main person, because cosigner ni mtu mwenye anakuja kukusupport ili ulipe vizuri. Lakini wewe ndio the primary, wewe ndio mwenye umechukua hiyo loan sasa. So wewe ndio borrower, but the cosigner anakusupport kwa sababu credit yako ni mbaya, yake ni mzuri, so wana balance. It's just a guarantee that if you don't pay, that person will pay.
We pay.
Or that the financial institution haitaumia ukikosa kulipa. You get it? So mimi so hiyo so kurefinance niyo nimekwambia.
Yeah, ni vyama kama za nyumbani.
Loan assumption ni sasa mimi nikiamua kuchukua hiyo loan ikuwe yangu, alafu kuna sasa Kemi mwenyewe kama ni cosigner ataamua anaweza sacrifice alipe hiyo loan yote, akishalipa atajiondoa, but she cannot remove herself like that. I work like that. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
So wacha tuendelee sasa. Usikie yenye imetokea.
Yes.
Kuuza kuma, kuuza kuma, kuuza kuma na kuandika kuma kila mahali. Use your common sense, JB. You don't even live in the US. You don't even know how the rules work here. This thing is law and legal wise. She cannot withdraw without me being there. She cannot withdraw without us signing a new form of agreement. You motherfucker. Wewe na unatombwa akili, unanyonga na watu, unanyonga hapa kila left, right and center mpaka tuelewi vitu. Enda utafute kazi huko Germany. Wenzako wanafanya kazi huko TikTok 48 hours a day. Hata mwili shuka hapa. Basi damu isikumwagikia.
Shukisha mkundu huyu.
Ya hapo nani ukweli? Hapo amemwambia ukweli.
Go study the law. Law za USA kama za Germany. Germany is totally different. Unasema ati ame withdraw nini? Ako na watch yangu. If kama alikuwa anakuja kuchukua mattress yangu, mbona kuacha watch yangu hapa? Hiyo watch is worth more than Kenya amechukua. My watch is more worth than
Mi wacha nikae hapa nisikize,
mattress and her fucking microwave. Consigning not pay for shit.
nisipayuke bila education.
Nilieka $3,000 chini when I was getting that car and I've been paying for it and I'm still paying for it. Kama yeye ni mwanamke akuja chukua hiyo gari basi, si useme hivyo. That is only should be piga alijitoa kwa saini. Alijitoa kwa saini. Kwa saini unajitoaje bila mtu kuko hapo ndani? Wewe nawe ni motherfucking unatumia akili kama mkundu. No wonder hata unatombwa hapa
Lakini nani ana hiyo waiter nikuulize pause.
unasema hizo vitu zako kwa life.
So hiyo inamaanisha hiyo ni masomo yenye huyu alitoa wapi? Where did she get that? Because it means then Kemi basi kama ndiye alimwambia, inamaanisha Kemi kumbe alisaini kitu na hajaelewa kitu alisign for.
Yeah, that is true.
Ama ni mimi ndio sijui kuanalyze?
Yes.
Because kama Kemi ndiye ameinform JB, then it means Kemi aliingia kwa that thing and she was not aware of the repercussions. She didn't know what she was signing up for. Hakujua.
So hapa tuseme kimemramba hadi bigi yeye amue.
Yeah, oh yeah. Hiyo imemramba kabisa because there are two things. Haezi kujiondoa kwa hiyo kitu. Lazima either aamue kulipa pesa ya hiyo gari yote, alafu gari ilipwe completely, bank ipate pesa yake ndiye ajiondoe.
Si ni kaa loan ya kawaida di
Or yes, ni kama tu loan tu ya kawaida guarantee, lakini sasa hii imeinvolve kuharibu credit ya mtu. Unajua, sasa Kemi, Big Daddy akikosanga kulipa hata one month ama akichelewa kulipa, credit ya Kemi inaharibika because they report the credit, they report the payment.
na akiamua aendee kama mattress.
Umesikia? Atashikwa, that is theft. The vehicle is not hers, she's just a consignor. She does not own the vehicle. It's not hers. Hata wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Big Daddy akitaka kushtaki Big Kemi saa hii kuhusu wizi kwa sababu alienda kwa nyumba yake akachukua vitu without his permission, anashikwa.
By the way,
Oh yeah, that is mimi nimekwambia because hata kama ulikuwa nimekupatia kifunguo ya nyumba yangu, hauna ruhusa ya kuingia kwa nyumba yangu na kutoa kitu kama sijui. You don't. Unasikia? So like that is theft in America, hiyo inaitwa theft. Big Daddy akienda kusema huyu aliingia kwa nyumba kama siko akabeba mattress, I can assure you Kemi will be arrested today. Akienda kuripoti leo, Kemi anashikwa leo hii, hawata ngoja because she went in, ako na kifunguo, akaingia akachukua vitu without the permission ya mtu. Ukiingia kwa nyumba ya mtu, hata kama uko na kifungu yake, bora hajakupatia idhini ama ruhusa kuingia pale kuchukua chochote, we ni mwizi because lease iko kwa jina ya nani? Ya Big Daddy. Hata kama mna date na mmekosana, nyumba sio yako my friend, you cannot go picking people's stuff in their house. Ukikosana na boyfriend, jiondoe polepole uende. Kama unaona au unataka kwenda kuchukua vitu zako, pigia polisi, polisi wakupeleke ubebe vitu utoke. But don't go there kivyako ati unaenda kupack. No, especially ukikosana na mtu, mtu atapigia polisi aseme niliweka $5000 chini ya kitanda, Diana akakuja akachukua. Alafu Diana akiulizwa ulienda kwa nyumba ya Bigi eh? Sasa unajua kuna vile utapinga haukuiba hiyo 5000 hata kama ilikuwa haiko, wanaweza kukuwekelea na ikuwe charge for real because you've admitted to going into someone's home taking their stuff without their permission. That is theft. That's what Kemi did kama alienda. Unaona? So hivyo ndo vile iko. No question about that.
Kama takataka. Nasikia mimi niko ile. Alijitoa wapi? That guy is stuck. She can't take it. I can't give it back. It's either nikose kulipia watu alone waikujie. There's only two options. We can only take it back to the dealership. Nikishindwa kulipa, niache banki ichukue gari, iharibu credit yake na ifuck credit card yangu. That is the only way. Wewe na wewe una akili ndogo kama sabuni ya lodging. No wonder unadinywa kila mahali.
That car we are stuck with it until
Na huku ni wapi penye Big Daddy anajua huyu anadinywa? Mi sielewi huyu Big Daddy.
nikipata cosigner mwingine kama sita
So alikuwa anaongelelea JP vile alikuwa amepanda hapo kusema lo yenye anajua ya US.
Na Big Daddy anajuaje Kemi nani anadinywa JB?
Aiya, Diana.
That's so crazy.
Ukumbuke nani tukie Big Daddy akisema aliona matiti, aliona nini?
Hmm?
Hai. What are you asking?
Oh, ndio maana amemdharau hivyo.
Mama Kuku, hebu chezea Diana hiyo nini yenye alionyeshwa.
Oh, ndio maana amemdharau hivyo kwa sababu oh, kwa Recho. Recho ndiye alisema ama? What the heck? Gosh.
Big Daddy alisema alinyongeshwa.
Wa?
Na, lakini hiyo matiti si nini Big Daddy alitoa online. JP unajua before alikuanga anakujanga na matiti tu hivyo. So ni alichukua tu online, si kitu yenye alikuwa private.
Eh.
Hiyo aliichukua online.
Aya. Hebu nione watu wetu kama wako kwa guest.
of payment, nitaenda nitafute cosigner mwingine, jina yake itolewe, ule cosigner mwingine afanye nini, aekwe kwa list. JB, tumia akili kama sabuni mzuri.
Hapo pia nani amedanganya Big Daddy? Inakaa yeye pia elewi. Hawezi enda kutafuta cosigner mwingine Big Daddy, my dear. The original agreement contract has to be nullified and then you start a whole new fresh contract, and the bank will also do a whole new assessment because you are bringing a new person. So lazima wafanye another nini new person. You cannot remove a cosigner. You can only remove a cosigner after pay.
Na analeta Oluoch ndiye anakuja wanaanza new contract. Oluoch anakuja.
Ujue Oluoch akikuja haiwezi anzishwa hivyo hivyo because hii contract iko na terms zake, cause credit yake ni mbaya. The bank needs to recover their wear and tear. Umesikia? So huwezi enda tu ukaamka useme eti oh, unarudisha nini gari kwa bank. No, you can't. Una signingi 6 months or one year ukitaka ku change the terms.
Yeah, amesema analipa hiyo ya 6 months alafu aendelee na nini na Oluoch.
Unaona? Na Oluoch pia lazima bank wamwangalie credit ndio wa approve kama anaweza kuwa cosigner. That's what usually happens.
Alisema ati Oluoch ako na credit sijui kubwa kuliko ya huyo nani.
Kama Oluoch angekuwa na acha niwaambie, Oluoch angekuwa na credit poa, Big Daddy angeenda kwa Kemi.
Ya Mama Lydia. Ya Mama Lydia.
Tusemeni kweli, angeenda kwake.
Oh.
Tuseme tu kweli, angeenda kwake.
Unajua before Oluoch nilisikia hakuwa anafanya kazi full time juu ya mtoto, lakini sasa hizi mtoto anakaa na Big Daddy.
Oh, anaishi na Big Daddy, which means because Big Daddy ana kazi, hafanyi Big Daddy pa hapa.
So she's working full time, eh? So she's working full time.
Oh,
Ukifanya kazi full time 1, 2, 3 months nini yako inaenda vizuri.
eh.
Kama unapata pesa mzuri, credit yako si inakuwa mzuri.
Credit haina relationship na pesa yenye unapata ukifanya kazi.
Ah, hiyo inakuanga aje? Sisi tuelimishe hiyo maneno ya Amerika. Wanaangalia money yenye uko nayo kwa account.
Kuna mtu mwenye credit yake inaweza kuwa mbaya, credit yake inaweza kuwa mbaya, lakini uko na thousands kwa account. Unaweza kuwa hata millionaire na uko na credit mbaya.
Ah.
Credit mbaya inakuja kama unachukua vitu madeni na ulipi.
Ah, nini?
Hiyo inaharibu credit yako.
Okay, ina honesty inamaanisha watu wenye sio honest.
So unaweza kuwa uko na hata milioni 1 kwa bank, lakini unakuwa disqualified kwa ku qualify kuchukua gari because credit yako ni mbaya, ukitaka kuchukua deni. Umeelewa?
Yeah.
Di pia kwa hiyo nini, kuna pahali tunasikia ati hawana makaratasi wote.
Hawana makaratasi naye nani hana? Ah, hata Kemi
Amesema watu wengi wenye wanakujanga hapa wanakaa kama maumbu hata kama wanatuanga ma lions.
amesema hivyo.
Sema Steve Nice yako na 48 na hataki kuoa, anajifanyanga kijana mdogo na kwa ID ni 49 sijui.
Ye Biggie ameoa.
Ati ni mkubwa kushinda Big Daddy mwenyewe.
But nani ni Steve Nice anakanga mtu wa 60 mimi kwangu.
Huoni ananyoa ndio kuficha mvi.
Yeah, he looks old.
Ndio yeye unyoa nini zote.
Alafu tena shida akapata mapua yenye sio ya Kenya. Sijui anatoka wapi. Kuna Wakenya wenye wako na mapua kama ya Steve Nice.
Mapua ni
Juu hata ukimweka kwa kabila ya Kenya huwezi pata.
Ai yao. Mama TK, Mama Cook.
Mapua yake ukitembea huku Europe unakutana nayo kwa wingi. Lakini Kenya mapua yake ya ako na mapua za kizungu.
Mama Cook yao. Hey, yao. Nyasaye uora.
Lakini Diana, nikuulize, inafikanga wapi mwanamke ako na akili zake anajifanya vile yeye ni class na nini, anachukua miguu zake anaenda ananunulia mwanaume mate, lakini mate si tumesema aliokota ya wagonjwa mwenda zake, ananunua microwave, anataka kufanishia mwanamume nyumba,
Eh, Alichukua ya mgonjwa akampea. Si ni mboro?
anamsaidia gari, kitu kaa hiyo inaweza kuweka kwa shida.
Konde ya bure.
Ni mboro kudinywa.
Ai, kwani hii mboro ya Big Daddy iko aje?
Hiyo mboro ni tamu kwa wanawake wenye hawajawahi dinywa vizuri.
Mpaka wacha niwaambie sasa hapo, imekuja mpaka ameanza kuhesabu wanawake wenye wako na pesa, wenye wako karibu kama madaktari, akasema ni Okaro, Mary Pretty na hata Oluoch ako karibu kufikia hapo.
Chekesha.
Sasa yeye anachisifu juu wawili already amewadinya. Ni ule mmoja Mary Pretty ndiye alikuwa amepaki, na akasema wanawapikanga hata mangumi kwa kamera na hakuna kitu yenye wanafanya na masomo zao.
Aya.
Ndiye ametuambia, mkitaka tunaweza sikiza recordings.
Ati anapiganga nini?
Wanaume wanawake wenye wamesoma hata unamslap tu mbele ya kamera na hakuna kitu anafanya. Yani masomo yao haiwezi ikawasaidia wakati anaslapiwa na bwana. Unamchapa tu na anasmile tu na amekaa hapo na anakupatia kinembe.
Which means hao wanawake wanashare hizi stori zao na huyu mtu. Why?
Yeah. So unaweza waabuse tu, yani amesema masomo si eti inamaanisha bibi yako na akili. Anaweza kuwa na masomo lakini mjingo na mlipua lipua tu mangumi na anakaa na kichwa ngumu kama ya hao watu wenye wamekaa hapa. Mi mtu akuja ati nanunulia mwanaume hata peremende. Mi hata kapa.
Aya, ongeeni, ongeeni Zubeida sasa. Ongeeni ni nini? Ongeeni ni nitumie bathroom. Ongeeni.
Hii wacheni nikuambie, I think pia wazazi mna raise your girls not amlei watoto wenyu wasichana vizuri, juu ni kama mnawanyima ile self confidence, ile kujipenda, sijui nini.
Endelee.
Kuna hii kaeji kanye kamefika ndio ufike ati utanunulia mwanaume hizo vitu zote, inafika wapi? Ni kujichukia? Ni nini shida? Ni nini? Instead of amtaki ile baby girl treatment, jameni.
For the gifts.
Thank you D. Hey.
Hawataki baby girl treatment, wana force issue, ndio maana hadi hizi relationship hazilast, kwa sababu mwanaume amake effort, anaona hakutaki, wewe ndio unamtaka.
Unaona anapenda mwenye anapenda pesa. Jana Captain Samiri alimpelekea 300 coins. Na unajua yeye achukuangi pesa yake, ni kama alitumia tu Captain Samiri hiyo mara moja ya kumrudipia yako tu kuchukua kwa saka amtumie.
Alafu the same women watasema
Jana alimtumia 300 coins.
Alafu the same women watasema nani Hannah Benta ni malaya. Mi wacha nikuwe malaya, lakini nani hapendi kupendwa? Unapelekwa out huku, wanawake ndio mnapelekana out, nyinyi ndio mnanunuliana magari, mnanunuliana microwave. Amchoki, mnapiga shift huku, mtaumia, mtavunjika, mtakufa mbele. Zamani wanaume waliishi kukufa mbele ya wanawake, siku hizi wanawake ndio watakufa mbele ya wanaume juu mnafanya kazi kulisha wanaume, kuwanunulia gari, kuwakosa. Alafu ujue kubeba hiyo mattress vile ni hard, utavunjika mgongo ukirudia vitu zako. Mi hiyo siezani.
Au kuona mwenye wanasemanga anakula metomelo ni kama mwenye amepata dawa ya uzima wa milele.
Huyo watermelon akisema, unajua mimi siwezi tinya mwanamke mwenye hana pesa, tukimaliza kuitinyana nitakula nini? Alafu ukipita huko kwa Kinimasa naye akisorombesha hiyo mchuruzi yake kwa kamera, unajua mimi saizi hii mchuruzi yangu siwezi patia maskini, na wanawake wako tu hapo wanakomenda, you are beautiful, eh? You are looking good, eh? King Master, what do you want, eh? Can I buy for you this one, eh? Unakula lunch ni pesa ngapi? Naendanga hapo ninacheka, ndio maana naanza nini maneno ya recording comment section kwa mtacheka. Wanawake wamekaa tu hapo, baby you look good, eh? You look very beautiful. Captain Samir, you are one in a million. You buy expensive phones, eh? You look good, eh? Hao wanawake wanakuchezea. Mi nikikuja, mi ndiye nitawezana na wewe. Even I will come with my sister and my friend. We can do four of us. Mmoja mpaka aliofa kuenda mpaka hata na andi yake. And then what do you say? So waja tuendelee na hii msikie vile Big Daddy aliambia JB au kumwambia vizuri hapa.
Na mimi nitawacharaza by the way. Na she stay 5 minutes away from me. Kama nadanganya kuja hapa seme. If they acting they are fearless. Let me call Bianca. Bianca, shika simu yangu. Ama pia nataka kukufungulia. Nitakucharaza wewe ndio umeniingiza kwa hizi mashida zote. You better pick this fucking phone call right now. I'm about to rain on your ass like shit. Mimi nitakuaddress 15 hours. You are the one who's putting me this. Kemi is a fucking control freak. Kemi ana control because amefanya. Guys, I've helped people. I've lived in the US for almost 10 years now. Nimehost watu wenye wametoka Kenya. Nimesaidia watu and I don't even talk about it. Mimi ndio wacheni sasa niwapatie ukweli leo. The friendship behind Bianca na Kemi, mimi ndio nilijua Bianca the first person. Bianca came to me in Florida. She lived in my house for almost 2 weeks. Sasa alikaa kwa Mama Lydia, sijui akakosana huko, I don't know what happened. Nilipomleta nikaongea na Mama Lydia, nikamwambia Mama Lydia, kuna rafiki yangu anakuja, nataka umsaidie. Bianca, sema ukweli. Ndio unajifanyaga upendi kamera na wewe ni mdaku kushinda wadaku wote. Nikamtafutia kazi Orlando. Nani? Dama, nilipeleka udem kwa agency. Nikamtafutia her first job in Florida, ni mimi nilimtafutia kwa agency. Because mimi nilikuwa najua mashimo za kuhustle Florida. Florida you can get a job so long as umefika hivi, they will only ask you to get the tax ID number, which hata yako hakuwa amechukuliwa. Mimi nilimpeleka huko because nilikuwa na upper hand. Nikafanya nini? Nikachukua Bianca nikampeleka kwa agency nilikuwa nafanyia kazi. The agency had known me for a long period of time because nilikuwa napelekea watu. Nikasema, hey Bianca, tafutiwa kazi. Akatafutiwa kazi. Kazi yake ya kwanza, her first paycheck in Florida, kama nadanganya kuja hapa sema, was $900, 900 plus some change. Sasa hizo nampeleka kazi, namuendea, simuitishi fuel, understand, you know she's a hustler like me. And saa hizo nimempeleka naishi kwa baby mama yangu. Kidogo hivi Bianca kaenda kakwa beshe na huyu chali Aaron hata nenda kutaja maze. Mimi sasa hizi nimefika place I'm nowhere to be bongo with anybody. I need more alcohol. Motherfucker. Guys, can somebody down that pombe for me? Nataka pombe. I want to blow my head up. What the fuck are you guys talking about? Hold on. Hebu tuende na nyinyi. Tuende na nyinyi kwa store. Ati alijitoa kwa cosigning. Cosigning gani alitoa mkundu hii? Motherfucking wewe. Akili yako ndogo. Ati nimekasirika juu. Una kumbe hii kusema pesa ingesema mna guys kuna snow leo. It's snowing. Mimi ni wazimu. Mimi mwenyewe nimechizi. Ati amejitoa kwa cosigning hata nimekasirika. Mimi nikasirika na Kemi. Kemi alikuwa na beef na demu wangu. Pesh ni mimi nilikuwa nimedinya Pesh, sikuwa nadinya Kemi. The fuck are you guys talking about? Na mnajua Aluoch is better than all of you. Aluoch can co-sign and sign for everything bila kelele. Na mnapiga nduru because nilichoose side ya Aluoch. The moment Aluoch amekuja huku mnajifanya oh Aluoch au Aluoch nimejaribu kumwambia afanye nini? Asinifanyie shit. Aluoch ni mama mtoto wangu. Sasa nikanunua pombe. Leo ni mimi na nyinyi.
Amerika tunalewa tu na tunaendesha gari.
Leo ni leo guys, kuna kulala. Tutarazana mpaka the whole night. Na JB kuwa na the right information, we are giving you informations motherfucking. Vini, nakuja kwako in the next 3-4 hours. Mpaka kuna snow leo, sikuwa najua kuna snow. The fuck? Nimetoka na open shoes.
Siwezi drive nao watanishikisha. Man, my rich man. Only vile Biggie anaambia Luoch. Aluoch wake. Yeah, Aluoch is there, man. Aluoch is better than all these motherfuckers. Ah, tu hata ma CNAs, watu wako na HCAs. Aluoch is a fucking CNA. Mama Lydia sijui is an LPN. Ni wivu wako nayo.
Nani Mama Kuku, si utuelezee hizo HINM.
Si ndio Diana alikuwa anaeleza hapa.
Sasa CNA, si nilishaeleza wewe ulikuwa wapi?
Eh.
Ah, sikuwa Nimekuja tu saa hizi na kiherehere ya nini Mwajuma.
Oh, huku kwa? Oh, RN ni registered nurse.
Mhm.
CNA ni certified nurse assistant. CNA ana assist nurse.
Mhm.
Ako tu na certificate lakini apatiani madawa.
Mhm.
Registered nurses wanapatiana madawa, vitu mingi, plan for care, they do that, all those. They are in direct contact with the doctors.
Ah.
CNA ana contact na daktari.
Na sasa nani Matako Simiti ni nini?
Yeye sasa ako chini ya CNA, caregiver.
Mattress, certified mattress.
Hao ni wa kuamsha mtu, kuambia mtu aoge, kupatia mtu chakula, vitu kama hizo.
Wako eh? So to the certified mattress recover ama tumuite auctioneer.
Auctioneer. Kemi ni auctioneer.
Auctioneer.
Mm.
Haya.
Yeye ni certified auctioneer.
Okay.
Mm.
Umetoka kazi kama umetoka kule, umetoka kwa umechoka, unaenda kujiekelea, unapata mbao tupu hapo. Eh.
Nakwambia Bidadi leo amekiona. Mm?
Nakwambia kila mtu anampigia anamwambia hiyo story. Inaonekana imemuuma, hajaamini macho yake. Unajua Big Daddy alifikiria vile Kemi maybe alimblock amkatofa akafikiria maybe ni for a while. Sasa ameona things ina take another step anashindwa haya, kumbe sibembelezi.
Oh, amemcut off kabisa.
Eh, sasa ndio alidhani labda lile mtu alimblockingi, kuna siku alimblockingi. So ni kama alikaa kifikiria unblockiwa, kumbe vitu zimekujiwa kwa nyumba.
Mm.
Eh,
Oi, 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 oi.
Ukumbuki akilia. Ya, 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 jameni, jameni.
Yeah, I think she cried. I think she cried. I think. Mm.
Ai.
I think Kemi alilia. Nakumbuka
You think kama
labda
kitu kama hiyo.
iko?
aliamua machozi.
Mm.
Don't think hiyo ni
Labda ni wale machozi zao ziendangi. Chukua mic Mikebe.
Mm. Umesema alilia.
alilia, it's there in records.
That's sad. Mhm. Hadi kwangu hata I find that very embarrassing.
Sasa na yeye ule mwingine ulimi kinembe.
Ule naye pia si aliamka asubuhi kulia mrafiki yenu. Ati she's going through a lot. Watu hata waoni eti she's going through a lot.
Wachana na huyo, we unasema mgani wa kwenda Belgium?
Mm.
Mi nasema huyu mwenye anarusharusha ulimi kinembe akisema ulimi ya ng'ombe akisema ati conscience hata
Huyu hata aki she likes embarrassing herself. Si mimi nilimwambia huyu mwanamke aende asome a, e, I, O, U.
hai
Kuna vitu vingi ajui but yu jikaza utafikiria anajua kivitu hakuna. She's so empty.
so slow.
Empty. Empty head naski.
Si chama za US ako hapo ndani, si chama za North Eastern ako hapo ndani, si pali yote kuna pesa, anakuanga tu hapo ndani.
Ukimwambia yeye uingililia vitu zenye hata zimuhusu. Sijui yeye ufanyanga hivyo just because she's looking for relevance ama sielewangi.
Haki mtu hata anafaa kujinini, educate yourself a little bit, don't look stupid on this nini.
I've never understood the logic behind her trying to look like she's smart. Yet she knows very well ni mtu she's very daft. Mm? Ako very daft kabisa.
If you know you are not smart, born smart, make an effort to use ChatGPT ama utumie Google, whatever you can use to educate.
Empty head. Mm.
Watch a lot of movies.
Umesema jiongeze.
Yeah,
Mm.
because the more you talk, the more people think watu wanaona you are slow mind.
Huyu hawezi. But imagine she can't, that one cannot, and she would never. You know, the thing about her is that first of all, you know when you're foolish and then unakataa ku acknowledge wewe ni mjinga. Ako kwa hiyo stage.
Sasa hiyo ndio mistake. Kuna watu tu
Yeye huwa akubalingi, hata kubali yeye ni mjinga.
vitu za watu smart, achia watu smart.
Ati akubali eti kuna kitu ajui, ama maybe akubali tu eti hiyo naye sijui, wewe unaweza niambia no. Utampata hapa akijaribu kujiexplain. And then another thing, I hate the way she never takes accountability for anything she does wrong. It's so upsetting. Ukifanya kitu mbaya, kubali tu. Unaona? Acknowledge, move. Ala, she's always on a defense mode. Guy, so nauseating. Hata tu kumwatch tu saa ingine na hizo vitu zenye anafanya. Ni uchoka.
Mama Kuku, endelea.
Because guys, I will
Na, nani Zubeida, nani anafungua? Ebu
Pata na hiyo akaunti yangu main nilikuwa nimefungua sasa zile
Aki mimi naona tuende huko because I'm going somewhere.
Makuku yani
Ah, wacha waende huko alafu video siko kwa wall yangu hata naendelea kuposti zingine.
Kuja tuende huko.
Kuna video
Wacha tuende kwa platform ya Zubeida Mikebe.
Mama Kuku umekuwa busy.
Eh?
Umekuwa busy, umekuwa na a lot of things to post.
Yeah, nimekuwa na vitu mingi alafu nimefanya kazi 8 days, nimerest one day.
Traffic.
Leo kesho niko free. Kazi na record
That's nice. Sasa kesho tunaenda kwa Zubeida, guys.
Sahizi haraka.
Ah, labda ni ame mute.
Hapana,
Thank you, Queen of the Sky.
Hakuna mtu anaweza mute Diana huko, yeye ndo boss.
Kwani mimi nimeblokiwa kila mahali.
Msimute Diana.
Captain Samiri ameniblock, anapenda ameniblock, kila ameniblock.
Mesh.
Msimute Diana.
Nikwambie mimi nimesikia vitu zenye umekuwa ukisema.
Samir, hakuna mtu anaweza mute Diana.
Nimekusikia kwa recordings. Nani? TikTok depression mwekee recording asikie vile anaongea.
Diana, let me tell you this. Diana, let me tell you this. You are very learned.
Mwekee vile asikie. Wacha mwekee tu unasema eti wewe ukoseangi wanawake.
Wacha nikwambie Diana, Diana, let me tell you, let me tell you one thing. Let me tell you one thing, Diana. When you are fighting, you use every weapon that is available for you. Sasa hivi venye Iran inapigana na USA, they can't choose waseme eti hii itaumiza sana ama hii itaumiza sana. When you are fighting with somebody or with anybody, you use all the weapons available. When you are fighting, leo nimeona ukipigana hapo na kina Big Daddy, hata ulikuwa karibu unatoa ngodha yako ukionyeshana to prove a point.
Na mimi sitaki unikosee heshima.
Eh, ndio nasema, ndio nasema.
Mimi unaona umeona kama nimekukosea heshima mimi?
Okay guys. Okay, sitaki tukoseane heshima guys and I don't want to argue.
Yeah, sitaki unikosee heshima.
Today I'm in a good mood guys.
You need to just respect women, respect women.
I'm sorry. I'm sorry guys. I'm sorry.
Kwenda kabisa. Respect women. Wewe unakoseanga wanawake heshima saa yote, all the time unaongea vibaya juu ya wanawake, hutaki kukatazwa. Ukiambiwa tu ukweli usikii.
Ati weapon.
Caption zangu ni mbaya, mi caption zangu hazinanga even ni
Ah, hapana, mimi singeweza kumwacha hapa eti aendelee kukosea wanawake heshima.
Ati weapon.
Mimi no, there's no weapon. No, you cannot do that.
Tena tulikuwa tunaongelea hapa kitu, achana na Samiri aende huko, ako na stress zake. Wenye wanadinya wanangoja huko wameosha vinembe na wengine hawajaosha vile anasema. Unasikia hizi michezo, hizi games wewe ufuatiliaji. Hizi games ziko na maneno. Unajua hapa anapenda hakuambiwa vizuri. We sikia.
Hebu nyamaza. Idiot. Hata huyo Samira alifaa kukunajisi ndio aende. Alifaa kukurabu ndio aende. Useless woman. Wenzako wanafanya harusi, wewe unazaa bure, unakopesha matako. Ulikopesha muda gani? Uende uone gaina. Ende uone gaina. Ndio maana hata nasikia kuna harufu hapa. Wewe hata hujui pata mtu akakukimbia. Huwezi hata kama wewe ni mwana. Hujui hata nini tujui nini umebeba huko chini. Kazi ni kuongea bila brains, umebeba nini? Ndio maana unarushanga mguu. Tuona vitu zimefurafura huko chini. Mwanaume wewe na chicha mnafaa kuwa the same. Hebu nyamaza. Idiot. Hata huyo Samira alifaa kukunajisi ndio aende. Alifaa kukurabu ndio aende. Useless woman. Wenzako wanafanya harusi, wewe unazaa bure, unakopesha matako.
Imejirudia mama Kuku.
Gani? Uende uone
Alikuwa anaongea na
Kama
Umemsikia vizuri. Na unajua
hii ilikuwanga game.
alikuwa anaongea na nani?
na
Diana,
Alikuwa anaongea na nani?
Mwajuma anapenda anatusi Mwajuma, ananusa
hii ilikuwanga ile game fulani yenye
Mm.
matako na huku Captain Samiri ati alimchukua akamweka kwa bathroom akamuosha kama hizi maumbwa, kumbe zinaitwa ngaje hizi ndoko hizi zenye zinauzwa na wazungu, hizi za white chihuahua.
ililetanga shida ile siku Mwajuma akaingililiwa.
Ameambia Mwajuma aje, sikia
Hiyo matusi Diana, wewe uelezee Diana vizuri mama Kuku. Hebu tulia Diana.
Mimi niwaulize, hapana.
Diana, kidogo.
Hata kama ilikuwa ni game, hata kama ni game, huwezi ukasema mtu anafaa kunyadishi mwingine.
Diana, this
Kunyachizi mwingine
Hapana.
Sasa unakumbuka ile siku Mwajuma aliingililiwa na watu Diana, ilikuwa hii matusi hiyo siku.
mpea ana attention eh.
Yeah, ilikuwa hii.
Hii matusi ni mbaya. Hii matusi ni mbaya.
Yeah.
Hii ni matusi mbaya.
Wacha tusikie vizuri kwanza, turudie.
Aka apologize.
Enda uone Gaina. Ndio maana hata nasikia kuna harufu hapa. Wewe hata hujui mtu akakukimbia. Huwezi eleka kama wewe ni mwana. Ujue hata nini tujui nini umebeba huko chini. Kazi ni kuongea bila break. Umebeba nini? Ndio maana unarushanga mguu. Tunaona vitu zimefura fura huko chini. Mwanaume wewe na Chicha mnafaa kuwa the same. Hebu nyamaza. Idiot. Hata huyo Samira alifaa kuna chichi ndio aende. Alifaa kukurepu ndio aende. Useless woman. Wenzako wanafanya harusi, wewe unazaa bure, unakopesha matako. Ulikopesha muda gani? Uende uone Gaina.
Hizi vitu za nini?
Nani alikopesha nani matako?
Eh?
Ni Samir.
Alikopesha Samir, usikii hivyo.
Diana, unakumbuka ile siku kulikuwa na vita TikTok, Mwajuma akipigwa vita akasemekana ame apologize, ilikuwa saa this game hiyo matusi ndio hii sasa.
Hiyo ilitusia mtoto, hiyo ilikuwa ingine hiyo ya kutusi mtoto, hata si kutusi hiyo siwezi cheza.
Ilikuwa pamoja, ilikuwa the same day hiyo siku akimwambia angerepiwa nini, ilikuwa hizo matusi.
Same day.
Mwanamke mwenzako abakwe. Wa.
Nisema hii game ni personal nikakataa.
Nimesema peana attention hizi games, hizi games ni maadui. Uliona vile Geoffrey alitusi Nyako? Hey. Eh?
Hii ni personal.
Sio matusi imefanyiwa challenge karibu 1 million.
Ah, by then nimekumbuka hadi baada ya oh, nakumbuka
Nataka mjue, mumeona vile wanawake walijaza hapa? Muliona vile wamama walijaza hapa juu ya Samir?
Eh, ameenda wameenda, tukimrudisha wanarudi.
Walikuwa 600 ati Njuka alikuwa hapa. Anyway, Diana, si we are not hii ya tulianalyze issue ya Nambenta na tukasema hii ni game, Diana.
Maji walikuwa wanamfuata.
They normally play na wanakuanga they have already agreed on what to do.
Wengine wakasema ni personal.
Either Nipe mic basi ama chukua.
Mnapenda vita, si muongee tu, ni sawa. Endelea Makena.
Kama tulianalyze tukasema wanakuwa inakuanga ni normally agree on what to do. Kama we utaamua kwenda maybe kuoga, kunukia choo, kuweka kichwa kwa choo ama uchambwe, chagua between the two. So me personally nilisema si personal juu wao ye mwenyewe aliamua atakiwe with everything na walikuwa pia wao wanatusiana. So we ukienda kucheza hizi ndea na unajua uko na record hapa TikTok, you have a record of matusi na record of matusi na a lot of kitu wao wenyewe they agree on what to do and Mwajuma aliatakiwa na aka apologize akasema okay, wenye walitake personal aka apologize akasema I'm sorry, but yeye kwake ni dare game juu hata ana akuongea about it.
Diana, sijui mbona ukumbuki na hizo tuliongelelea kidogo tu, hizo tuliongelelea
Kwambie nakumbuka hii story ni vile tu vitu zenye walisema ndio sikusikia.
Ni kama kutake time. Juu siku moja tukasema matusi ni matusi. Kumbuki tukiongeanga tuliongeleanga mpaka tukasema mtu acha atusiwe, acha atukanane kwa sababu tumeamua.
Apologize, lakini internet
Kia recording ndio sikusikia. Na mimi nilifikiria walikuwa wanachambana tu. Ile kuchambana tu ile ya maybe mjinga, mko mnono, kitu kama hiyo.
Hao unatukana proper.
Sijaposti hizo video za Samiri za jana usiku.
Ukishindwa una
Wacha niwawekee kamoja alafu ni drop ya Geoffrey naye na Nyako.
Umekuja kuzaa takataka, umekuja kuzaa takataka, kuna nina pesa hii unakama dini kama ya nguruwe mkuchinja, umbwa takataka, unavaa macho ile unataka kutuibia, umbwa lesbian LGBTQ, umbwa kuna nina sasa kupiga mpaka hii simu ipasuke, umbwa wewe, nyamaza Geoffrey, Geoffrey nyamaza, nyamaza wewe umbwa, umbwa.
Sasa ni nini umbwa kumaanisha?
Na watu wanatuma kwenye hii simu eh?
Ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini?
Imagine mimi nashindwa, what is this umbwa kumanina ai?
Na kelele na macho na gift. Wacha nikwambie na wenye wana gift eh? Wacha muone. Wacha hiyo niwawekee kamera kidogo. Ndio mjue ya kwamba wamama tunazaa na tuko na mambo.
Takataka kumanina sasa hii mafi chokora ulikuja miaka na nyingi Europe umekuja kuzaa takataka kumanina
Wacha ona.
Unavaa macho ile unataka kukimbia.
Ai. Ah, ah.
Umbwa, lesbian, LGBTQ, umbwa. Kama nina. Kupiga mpaka
Aki hapana.
umbwa.
Wewe nyamaza Geoffrey.
Watu Nyamaza wewe utakataka kumanina pesa hii basi
Geoffrey nyamaza.
Nijikute.
yakara ulikuja miaka na yuni umekuja kuzaa.
Hiyo yote in the name of game and dare. Wengine wanalembaka kwa michanga.
Yote in the name of gifts, coins.
Yeah.
Diana, peana attention kwa hii
Coins imefika mahali sasa hapa watu watauana. Mi nimewaambia itafika mahali utafika kwa kona, unapata gifta unamnyonga. Mtaanza kunyonga magifta hapa vile nimewaona. This is serious. What is that now? Hey, no. That's too much.
Dea machi wanaambiananga uchafu.
Akisi nimelia leo hapa.
na gift.
Tukali uko
Wenye wana gift pesa zako zinaenda mahali kama hii hapo.
Baraka.
Kwanza Merinda alitusiwa mpaka yani nikaona ako low, alitoka kwa hisi na kesho yake tena ako tu, after few minutes, lakini alitusiwa mpaka alitoka ni kama yani moyo wake ilikuwa
Huyo amezoea.
Mary Linda kweli siku hizi anacheza game.
imekunja. Walimtusi.
Kila siku asubuhi lazima.
Walimtusi baada ya 2 hours alikuwa anacheza.
Mi nafikiria aliacha.
Mama Tutu pekee ya Kiparabi alisema niondolee aibu, nitoleeni aibu.
Oh, thank you Baja. Aki my sister aki woye. Amefanya nimelia.
Umelilinda. Mara kwa mtu amejipodoa.
Magoti chini kabla nigeuze simu yangu ikue ya white.
Anakaanga kama mwenye akielewe na kumbe ni pesa anatafuta.
Nimetumwa hii asubuhi na wapi? Mark my words, mtaniambia.
Huyu naye pia
Hiyo uso ya unajua amevaa ile uso ya kuhurumisha.
Wakituma mtu from
ya kuomba.
Guy,
Chini, shukuru Mungu.
guy. Ona vile anakaa.
Anakaanga saa zingine unafikiria ni awe ni wanachezanga nini? Si kanivolie ingine.
Hallelujah.
Anapenda, thank you so much. Turudi back.
Hallelujah.
I see.
We, toa hiyo kala inakaa ya crack.
Julian, welcome.
Ni Mungu amenionyesha sometimes mimi
Challenge. Drama zimefanya nini?
Matusi iko karibu kuanza.
huonyesha vitu vile ni jokes, but na jokes nafanya.
Hi Frank, hi Kambi.
Melinda, endelea kupiga nduru mpaka uruse matiti kwa ukuta. Because sasa Mungu amenionyesha wewe ndio utarusa matiti mpaka kwa ukuta.
Six roses, guys.
Guys, six roses. Roses, roses, roses.
Guys, six roses, guys. Six roses, guys. Six roses.
Six roses, six roses.
Six roses, guys.
Guys, everybody send a rose. Five more. Village Queen, give me a single rose.
Guys, six roses, guys.
Thank you. Four more.
Redempta, Five more.
Ni ngumu, ni ngumu. Cap Jose, thank you. Three more.
Nas, thank you.
Thank you so much, Tina. Thank you so much. Watu mnanikosa.
Cindy, thank you. Thank you, Joshua.
Nimewaambia asubuhi yote mkuwe na kazi mzuri, mpandishe macheo ndio uweze muniweze kuniletea gift. Mi sina nguvu ya kwenda kuamka hii sino imemwagika kama ingine, nienda kuingiza mguu ndani niingie ndani kama watu wenye wako na magari. Sina magari mimi. Unataka kiatu yangu imeswa na sino kumaaninda times two. Nimeingia asubuhi kazi
Ninaona mtu anaweka mguu inafika nusu na snow, mguu nusu.
Jana nimeenda kutembea huko kuchukua chakula, nikapata mguu yangu inamezwa na sino na sina gari. Wengine wanapakia magari zao wasongeze, mimi sina. Sina nguvu. Wataka Umelinda anaruka ni kama anaota usiku. Kuja huku majuu jue mashida.
Neyo.
Uchi watu walidanganya kutoka US ati kumeharibika ndio wasigifti watu because ni jana walikuwa ni gift mpaka wakabaki empty vessels.
Yava.
Nafikiria mwaka mzima mtu anakugift, si ujiulize, no, sometimes anataka kupumzika. Melinda, na wewe wacha nikwambie ukweli, by the way, anapenda, wacha niambie ukweli. Ngoja dakika moja.
Nyina kelele.
Thank you.
Uongoje watu wa kugift. Wewe hakuna siku unapea watu hata Interstellar, hata kakitling 25 ka akaunti kamoja kutoka miaka ile. Oneni akaunti zangu zimeanguka level ngapi zote.
Ati wanahurumisha Makena koma.
Melina, watu hawezi kupea. Mimi nakwambia through my heart. Level 25 miaka inarudi.
Mnapiga kelele, mimi nasoma.
Akaunti zetu zimeanguka pia. Ana unakumbuka akaunti yangu ilianguka na level gani? Ya kwanza.
30 some, I think 30 some, 33.
Melina, kila usiku wewe utaendelea kupanigusiwa, utaendelea kukonga kilembe, unauza nauza. Don't reject exit. Nakwambia through the heart. Anapenda ndio huyu ako na mimba chuzi chuzi, ona hii sio hii account. Mimi account ya anapenda nilikuwa na mtu. Utagonganishwa, utafanyishwa mpaka singo itoke. It's not easy. Sometimes jifanye sasa hivi umepata, pea watu wawili.
And I do, but you don't see that. So don't come here and start lecturing me on rubbish. He? So ni uende sijui wewe ile siku yenye which I appreciate ulipatia Interstellar ukaanza kucomplain venye umebaki zero. You are complaining after giving somebody already unamcomplainia. Guy, nimekupea na nikabaki zero.
Na wewe tumeongea kama jokes, kwani imekuwa serious Imekuwa jokes na wewe sasa hata hajafika 1000 mtu yoyote.
Unapopatia from your heart, not upatie mtu alafu unataka kurudishiwa. Ah, we kaza nikwambia, naona watu huko na nini na kwamba siku hizi guys, you see that's why mimi nasemanga afadhali kuwe na vitu mwenye hayatajui live ni nini because people unapatiwa okay, mtu anakupatia universe anajua tumpatie pia universe, utatoa wapi?
Unaona magifta wameenda because wacha nikufundishe wewe, tulia.
Hata kama upatie universe umpatie tabidi Leon ama Interstellar, utarudisha mtu kenye amekupatia, na kama hiyo kitu amekupatia ndio ulikuwa unayo peke yake, mimi sielewa.
Wewe wacha nikwambie. Anapenda. Wacha nikwambie. Anapenda, umeona juzi magifta wote wameshikana wakakuwa kwa mende, si ndio?
Eh,
Uliona ama ukuona?
hiyo ya Mendes.
Walishikana wakatumia unatumia urahisi, wanatumia petro.
Kuna recording ingine tusikize.
Thank you.
Ah, ziko mingi.
Watu wote wako
Nilikuwa nataka nani alifika mahali akapika nduru, lakini wacha tu juu hamtaki kuona. Wacha niwawekee ingine. Alifika mahali walimuingilia mpaka akapika nduru.
Winpoli akaniitisha kolabo, nikamwambia Winpoli, you can't afford.
Oh, wacha niwawekee. Eh, siko mingi kwani itakozekanaje Diana? Hmm? Sijui tuende upande gani, lakini nasikia huyu nini wamemuexpose vibaya Morara. Ako kila mahali saizi vile alilala na kilo. Vile hiyo nini ililiki na ako na bibi, sijui kutaendaje. Vile Samiri amemuexpose. Imekuwa mpaka kwa nini kwa national newspaper ama wapi huko.
Nimeona story ya kina Samiri, nimeona aya, by the way kuna story nimeona kwa YouTube. Niko na Samiri Tinyari sijui niko na sijui bwana yake mgani.
Ya kina Samiri.
Oh, Gilo.
Kuna story pia ilikuwa hapa tena, ilikuwa huku Germany, hao wanawake wa nini.
Sijui nimeona
Kuna biashara zinaendelea hapa na watu wanakuja kurecruit wasichana. So kulikuwa na demu mmoja hapo alichukuanga mwanaume mwingine akaendanga na yeye. Sasa yeye akamrecruit au anampika picha. Sasa anakujanga hapa ana recruit wasichana. Sijui kama mnatakako kumsikiza huyu demu. Anakuja anawaambia muuze picha zenu.
hebu
Unatakana wasichana mkuwe careful, utajipata uko mahali pabaya.
picha zinakaaje? Uchi, picha za kawaida ama picha zinakaaje?
Za kinembe unauza
Oh, okay. Unajua kusema
kinembe zenu
Unajua nani?
picha
na kunyonga, mnaenda kuna groups na vitu za kunyonga,
Captain Samir pia amefungua live pia anatongozana na mwingine huko.
eh?
saa hii.
Mama kuku achana na vitu ya kunyonga. Nasema Captain Samir amefungua live pia ako na demu mwingine wananyonga, wanataka wanatongozana huko comment section, anamwambia huyu ni mzuri. We
Anakwanga na demu. Acha niwawekee sasa ya Captain Samiri ya kunini ya mademu wenye wa nini, akiongea na demu wake mpya. Sasa kama hiyo ndio mnataka kusikia,
Acha mimi nicheke.
Mkebe leo umetuamulia.
acha nione nilipost before ni post can one minute. They were two talking. Hata za Diana ndio nimeanza kupost moja already imefikisha 500 hearts.
Na hii wall yangu inakuanga na chama, haina followers wengi lakini jamu yenye inakuanga nayo ndio huyu.
Nani anakuongelesha karibu mkuje na yeye? Napendanga wakiwa mkiwa.
Ni mri nikamsupa kengine hapa kadogo naweza kupea huyo na mambo mingi.
Mkuje mkiwa wawili, sasa sitaki mtu mmoja. Mtu mmoja mwenye tunaweza kuongea ni baki peke yake. I love them too na. Kama za
Eh, lazima ukuwe na backup ni poa Samir. Sasa imagine ulikuwa na mtu mmoja unaachwa unabaki peke yako tena unaanza kutafuta fresh.
Pesa niko nayo guys, mtumie pesa yangu. Mimi pesa yangu muikule. Nikikuwe na hivyo ni kila mtu iPhone nzima.
Wacha mimi nikuchukue, mimi niko single.
Kama utakuja na huyo mwenye niko naye, na you have a chance. Hata usipeke yako.
Na, eh,
Kuja na huyo
sisi tunakupenda, tunakuja wote.
Eh, kuja hivyo. Mkikuja hivyo then yeah, we will be mnikujia airport. Nakuja in the next 2 weeks. Mnikujia airport.
Tukukujia airport, sawa, utani box number. Nakukujia
Ah, nitaambia my friend, nitaambia Kenyan Prince akuje hapa wapenda walete.
na flowers.
My friend Kenyan Prince.
Sawa sawa.
Yeah, najua hivyo.
Sawa, ina mambo.
Na wasikuja kusema hapa siku kwa eti kuambia wewe ndio unanikujia hapo. Unajua sasa wataanza kutana kuniletea kichwa kumu kuanza kunitusi eti oh, ulikuja kukulia na nani huku kuambia.
Naona mtu anasema hapa ati nataka threesome. Hata si tunapenda hiyo threesome.
Na amekuja mapema guys, amekuja tu amejitetea yeye amesema ananikujia airport. So, unitumie tuanze kuchuana chuana mapema ndio tusoeane. Nitumie namba. Ndio tusoeane mapema.
Sawa, nakutumia namba inbox. Hata mimi nakutaka.
Nitumie inbox ndio tuchuane mapema, tuanze kuchuana because I'm coming. Naona miguu iko sawa kabisa, it's very strong. Nimekuwa niki work out. I've been working out making sure miguu iko strong. Ndio
Hey,
Miguu iko sawa.
Ukikuja kwa tunakuja tu ukiwa ready.
I will be very ready. I'm only coming for 2 weeks, but those weeks, the 2 weeks will be the best 2 weeks of your life. You
Oh, that's good. So, mimi nilikuwa nakwambia aje. Ah, huwezi kana mtu mwenye anakontroliwa na familia yake.
No, it's never. Mtu mwenye Wacha hata wewe na
Ni ngumu. Anafaa mtu mwenye anakontroliwa na family itakuwa ngumu.
Let me ask you a question. Hata wewe na chali wenye umeidate mkikosananga na yeye the first time, si mliongeanga mkasolve at least once? Hmm?
Yeah. Tulisolve bila kuinvolve watu.
Mko kwa ndoa alafu mkosane na mtu once, eti mmeachana na yeye
Daddy anafunguka huko.
Eh?
Big Daddy anafunguka huko.
Hebu tuwekee tusikie Big Daddy. Big Daddy.
Mama Kuku si bado anaeka hiyo.
Wacha niweke ya Big Daddy. Nikirekodi.
Mama Kuku ako kwa recording. Eh, Mama Kuku ameenda.
Acha niweke.
I thought this thing was lazima nilikuwa nimetoka excited knowing that everything will be clean, inakuwa kwa jina yangu. I do not need anybody. For the first time in the US, I will do things by myself. Unajua ile unapata social security na work permit mazee uko freelancer, you want to be a freelancer like you don't si hata ni story na pesa na kiburi or anything.
Yes.
Hey, yu dem anakunywa pombe kama maji hivi.
Just want to be on your own. Kumbe ikaniramba kuzidi nilichukua sikulipia nikalipa ile sotana yangu, kumbe ilikuwa imenifuata mahali.
Hey, Messi atakufa na pombe.
Yeah.
Hapo nikapata nimekosa eneo gari because she was like, oh, sitaki kutoka
So, okay, they've consigned you gari, si ndio? Nimesikia wakisema, unajua kukosainiwa gari, let me wacha mimi just sometimes, wacha sasa nikwambie kama mtu mzima ambaye amekaa US sana, right? Na kama ambaye pia nilimess big time. Unanipata? Nikaingia kwa mihadarati nikafanya everything.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.